Hivyo wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wa in yaqulu tasma liqaulihim, na wakisema unasikiliza maneno yao, yani wana ulimi mtamu. Angalia hizi sifa eh? Huku wana miili mikubwa, miili mikubwa, lakini malengo madogo. Jismu lbighali wa ahlamu lasafiri, kama alivyosema Saidina Hasan radhiallahu anhu. Ukiangalia mtu jismu albighali, mwili aliokuwa nao ni mwili wa yumbu. Yumbu ni mnyama anayezalikana kutokamana na punda na farasi, ndio anaitwa baghli. Mwili mkubwa, lakini ahlamu alasafiri, ukiangalia mawazo, fikra zao ni kama visigi, videge vidogo hivi yeah. Kwa hivyo huku kumezungumziwa ukubwa wa mwili eh? Alafu sasa huku Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, akazungumzia utamu wa maneno. Tumetaja maneno Abdullah ibn Abbas eh? Alipokuwa anamweleza Abdullah ibn Ubay bin Salul akasema zalaqa lisani, ni mwenye ufasaha wa maneno, alikuwa fasihi katika matamshi. Kwa hivyo katika sifa za wanafiki, utamu wa maneno, ule ulimi wake unatona asali, yusqika min tarafi lisani halawatan, kama anavyosema mshairi, wayarughu minka kama yarughu thalabu, anakunywisha kutoka na ulimi wake utamu. Yani mashallah, akizungumza maneno matamu kama asali, lakini anakuchenga chenga kama anavyochenga yule aitwaje thalab, mbwa mwitu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wa in yaqulu, na wakisema, wakizungumza, tasma liqauli, unasikiliza maneno yao, yani wana fasaha, wana uhodari katika kuzungumza, na ndio maana wakawa wanateka watu 300 kurudi katika Uhud, na walikuwa washatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wankinaishwa vipi? Ni hiyo eh, tasma liqauli, maneno matamu waliokuwa nayo.